Nataka nichukue nafasi nimwite mzee babangu Atwoli, baba lao, baba lao, baba lao, baba lao. Karibu.
Hamjambo, hamjambo nyote, salamu za Azimio. Mimi nitaongea kwa ufupi sana, kwa ajili mimi ni kiongozi wa wafanyikazi katika eneo hili letu la Kenya na pia Afrika mzima na dunia. Sisi tuko milioni 4 wafanyikazi, ukiweka wale wa informal sector zote ni milioni 7. Ama hivi karibuni tumemuendorse Raila Amolo, hamsemi nyinyi, kwa ajili tunajua yeye ndiye ataleta mabadiliko kwa watoto wenu na kila mtu katika nchi ya Kenya. Yeye miaka yake yote ni kupigania dhuluma na kupigania haki ya mnyonge. Sitaki kuongea sana, tulisema, lakini furaha yangu leo, the 50th president, sisi tulicommission kampuni moja ya kuangalia mambo ya tarakimu za hesabu na wingi wa watu katika Afrika kutoka Ghana, na leo imetuambia saa hii ikiongozwa na Mghana anaitwa JE Raila Amolo Odinga yuko na nukta 54.5%
Makofi kwa hiyo, makofi kwa hiyo kwa umma.
mbele ya William Samoei Ruto ambaye ana 38.9%. Mkitoka kwa wingi tarehe 9 mwezi wa 8, hatutakuwa na mambo ya kusema ya kwamba ni lazima uchaguzi tuwe na runoff ama turudie tena. Sisi tayari tuko mbele, na nataka kuambia wale watu wa Kenya ambao wanafanya survey wawache hiyo mchezo. Raila hawezi kutoshana na Ruto kama vile nilivyoona kwa Daily Nation 42% 42. Hiyo mchezo wawache, wawache hiyo mchezo ya kutaka kuleta mambo ya wizi.
Washindwe.
Kwa hivyo sisi tutashinda katika round 1, na msimame hivyo hivyo, msidanganywe. Sisi tunamuelewa Ruto sana. Dada yake Philomena alikuwa my girlfriend akiwa Warren Secondary School. Yeye ni mtoto mwizi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Asante, asante baba lao.
Shenzi kabisa, shenzi kabisa. Introduce.